Hii ni 4K Creative, na ikiwa ndo mara yako ya kwanza una join nasi katika channel ya 4K Creative, basi usisahau kusubscribe ili uwe unapata updates kali, updates mpya katika video Photoshop, katika After Effects na Premiere Pro. Na leo katika video hii nitakuonyesha jinsi ya kuadd 3D text ndani ya footage yako kwa kutumia After Effects, mfano kama huu. Okay, baada ya hapo naomba nikuoneshe hatua ya kwanza kabisa. Tutaichukua footage yetu, tutakuja tutatengeneza new composition kwenye hii icon, na baada ya hapo tutaangalia sehemu gani na sehemu gani nahitaji labda video yangu ishie. Mimi nitahitaji nikatie hapa ili kwa kwenda haraka zaidi. Nitakuja mpaka kwenye sekunde 5 hapa na nitakuja nitaiadjust mwisho hapa. So kama hapa nitakuja nita right click trim copy to work area, nita click OK, na baada ya hapo nitakuja kwenye option ya track ambayo ndo tunahitaji ku track 3D data katika footage yetu, na ikiwa hiyo option hauioni basi njoo kwenye window hapo, utakuja utaiona track na utaselect tick na utakuwa umeiona track camera hii hapa. So sisi hapa tunahitaji kutumia, kuna option zaidi ya tatu, ila tunahitaji kutumia track camera. Tuta click hapa kwenye track camera na kamera yetu itaanza kufuatilia data zote za 3D. So hapo tutasubiri baada ya hatua chache kidogo, na hii inatokana na speed ya kompyuta yako. Kama speed ya kompyuta yako iko faster, basi ni faster zaidi kumaliza kazi ambayo umeiambia kompyuta ifanye. Na hapo tayari 3D camera tracker ina solve data na inatuletea pointi hizi hapa ambazo unaziona katika footage yetu. Hizi ni pointi ambazo ndio zinatupa mwongozo wa kuadi chochote kile ambacho tunakihitaji kwa sasa hivi, kwa sababu tayari 3D camera imeshafuatilia data zote za kwenye footage yetu. Sisi tunachohitaji kukifanya hapa ni kuadd text katika footage yetu. Tutakuja tutaangalia katika hizi pointi, unaangalia triangle iliyojichora iko wapi, na maana hii triangle inakutengenezea kwamba pointi hizi tatu ni pointi ambazo ziko muda wote, na maana ni pointi ambazo ziko perfect kwa kuadd text, kwa kuadd chochote kile. Na maana itakapokutengenezea triangle kama hivi, na hii inakuonyesha kwamba hizi ndio pointi ambazo ziko sahihi zaidi kwa kuadd object yako yoyote, wewe text au object yoyote ambayo unahitaji katika footage yako. So hapa mimi nita right click, nitakuja kwenye create text and camera, nita click OK. Tayari tunaweza tukaona text imekaa katika mfumo wa 3D, na hii imelala kwa sababu ya zile pointi zimekaa katika muonekano wa kulala na ni pointi ambazo ziko sahihi. Sasa hapa itategemea na wewe unahitaji font yako iendelee kukaa hivi hivi au uirotate kusimama. Kwa mimi nitakuonesha ikiwa hivi hivi. Nitakuja nita click icon na nitakuja nita change text, nitaandika text ninayoitaka mimi. Nitaandika 3D space, na baada ya hapo nitakuja nitaipunguza kidogo mpaka hapo, nahisi kwa mimi ni sahihi zaidi. Na ukija ukiplay video yetu unaweza ukaona imekaa katika 3D, yani hakuna ambacho kimeharibika katika footage yetu, kama unaweza kuona 3D space na imekaa na kamera yetu inapita bila shida yoyote ile. Basi hii ni njia ambayo ni nzuri zaidi unapotengeneza 3D space katika Adobe After Effects. Ina maana inakusaidia kujua kamera yako ilipita katika movement gani na ika track data, na ina track data kwa kuangalia vitu ambavyo vinang'aa zaidi kwenye footage yako. Ili iwe rahisi zaidi kutrack data, basi hakikisha hiyo footage ina uang'avu mzuri. Hii ndio ilikuwa 3D camera track. Na ukiwa unahitaji kupata video nzuri, mafunzo mazuri zaidi, basi weka comment yako unahitaji kujifunza nini. Mimi nitakutengenezea video ambayo unahitaji wewe kujifunza na nitakuonesha kwa undani zaidi. Hii ilikuwa ni 4K Creative.